Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimefarijika kusikia kwamba majengo haya yatatoa nafasi za ofisi kwa wadau wengine wa mahakama wakiwemo mawakili wa serikali na wa kujitegemea, jeshi la polisi, chuo cha mafunzo, ustawi wa jamii, wazee wa baraza, bodi ya rufaa za kodi, baraza la rufaa za kodi na wasaidizi wa sheria. Aidha, ni jambo la faraja kusikia kumetengwa nafasi maalumu kwa ajili ya dawati la jinsia na dawati la kupokea malalamiko, huduma ya kwanza, chumba maalumu kwa mama wajawazito na wanaonyonyesha na chumba cha watu mashuhuri. Ni imani yangu kuwa yote haya yamepangwa ili kuzifanya mahakama zetu kuwa rafiki na zenye kuzingatia mahitaji ya makundi mbalimbali katika jamii. Mtakubaliana nami kuwa muonekano wa jengo hili ni mzuri na unavutia. Naamini haiba na uzuri wa majengo mengine utakuwa na kiwango kama hiki au kuzidi hiki. Hivyo basi, natoa wito kwa uongozi wa mahakama kuitunza miundombinu ya majengo haya ili yaendelee kudumu kwa miaka mingi ijayo katika ubora wake. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa pongezi kwa taasisi na watu wote waliochangia katika kufanikisha ujenzi huu kwa njia moja ama nyingine. Hapa naomba kuupongeza uongozi wa mahakama na wataalamu wake kwa namna walivyosimamia vyema mradi huu. Aidha, nawapongeza wakandarasi wa kampuni ya CRJE East Africa kwa kazi ya viwango pamoja na mshauri elekezi kampuni ya Hub Consult kwa kazi nzuri ya usanifu wa majengo haya. Kipekee na kupongeza waziri kwa namna ulivyosimamia na uongozi wa mahakama katika kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa viwango tulivyokubaliana. Napenda vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri ya shughuli yetu hii, wasanii waliotutumbuiza leo hapa, shekhe wetu pamoja na askofu kwa kutuombea Mungu, na vijana wa hamasa kwa kazi nzuri ya kuhamasisha shughuli yetu hii. Asanteni sana. Shukrani maalumu napenda kuzitoa kwa wananchi nyote mlioacha majukumu yenu mbalimbali na kuhudhuria katika shughuli yetu hii. Asanteni kwa uwepo wenu. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya, sasa napenda kuchukua nafasi hii kutamka kwamba majengo yafuatayo: kwanza, mahakama ya mkoa wa Mjini Magharibi hapa Mazizini; pili, mahakama ya mkoa wa Kaskazini Unguja pale Kiongele; tatu, mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja Tunguu; na nne, mahakama ya wilaya ya Magharibi Kisakasaka. Nimeyafungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.